Omosh Jakababa, 1 hour.
Tafadhali step mbili.
Msiteko nyuma kidogo.
Mr.
Step mbili tu.
Speaker, leo tulikuwa tumeenda kuwatch game ya Kenya na kila mtu anajua venye imetoka. Na mimi ningependa tu kuambia watu leo Salasya amesalimiwa. Amesalimiwa na wenye msalimia hatujui ni wakina nani. So nilikuja hapa na nilikuwa nataka kuongea mbaya. Uko na bahati ume withdraw. Lakini mimi ningeongea mbaya zaidi. Lakini ningependa kuambia hii wacha tu niseme, I'm sorry to say this, Mr. Speaker. Ukiongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, ongea mbaya at your own risk. Wacha niseme kitu kama hiyo. Sio tuna threaten mtu. Wewe ukiongea kwa Raila mbaya, Mr. Speaker, unaweza ongea kitu lakini mtu ajue baadaye, umeongea kuhusu Omosh 1 hour, lakini ile sio kusaidia, ile ni kutusi Omosh. Ambie Omosh anakaa Omosh uko kwa serikali. Tunataka E na E na E. Inafaa tuambie Raila Amolo Odinga umeungana William Samoei Ruto. Je, maisha ita change aje? Peke yake. Kitu kidogo tu. Maisha ichange. Baba muungana William Samoei Ruto. Na kitu mimi nimeona leo kwa game ya Kenya, Wakenya wakiungana wenye muungana leo,
Saa 12
na kuambia asubuhi na mapema Ruto anaenda nyumbani.
Leo game ilikuwa
Mr. Speaker, kwanza ningependa kuambia Wakenya asanteni sana,
Ogaro.
na mkuwe hivyo hivyo tu hadi wakati wa siasa, mkuwe hivyo tu. Leo tumewatch game na peace. Wajaangalia wewe ni Jaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkale. Tulikuwa tuna support timu yetu ya Kenya. Tulikuwa kitu kingapi? Kimoja. Ndio naambia Wakenya, mkula nyasi kama mimi, tukifanya kitu tumefanya Nyayo leo, Kenya inaweza change. Lakini ukiambiwa aende upige Salasya, ungoji hata kwa Salasya mdomo pu pu pu.
unakimbia.
Na hakuna kitu mbaya kama mtu mweupe kufura mdomo. Mr. Speaker, heri mtu mweusi afure mdomo, lakini sio mtu mweupe. Salasya anakaa wadhogo, hata kai mtu.
Makeup kwa mdomo.
Lakini vijana mko na roho, unakunya ngumi, unalenga mdomo ya MP, naona kako nyumba ya bati, uko na roho. Mr. Speaker, kuna vitu vingine usikubali mtu akubebea akili. Mtu yote mwenye hapa, usikubali mwanaume mwenzako ama mwanamke akubebea akili. Beba akili yako, tembea nao kila mahali. Mimi huwa najua ukitumika vibaya ni akili yako hauna. Akili moja kwa nyumba, mtu anatumia akili yako. Leo Wakenya wote tulikaa na akili yetu Nyayo. Hata ukisikia mtu anasema aterere, unamjibu berahenya, unapita. Mtu anaongea chamge, unamwambia aterere. Tuko kitu kingapi? Kimoja. Ndio Kenya tunataka, sio Kenya ya vita. Gaucho akikosea, wacha kuweka Jaluo. Beba Gaucho kama Gaucho, sio kama Wajaluo.
Yeye mwenyewe.
Salasya amepigwa, sijui kabila gani anapiga Salasya. Hajapigwa, amesalimiwa.
Amesalimiwa.
Nimesema ukiongea hii kuwe kwa kila mtu, kabla kitu itoe kwa midomo yako, usitoe, weka ndani, pima hiki unataka kuongea. Je, nikiongea Nichukue pikipiki yangu ama nipande gari yangu nifike town, je, nitakuwa safe? Ukipenda pesa unalipwa pesa. Yaani tusi Raila Amolo Odinga, yaani tusi Wajaluo. Salasya sio mwizi, lakini leo siku yake 40 ilikuwa imefanya nini?
Imefika.
Na sio nini, sio mwizi. Salasya sio mwizi. Mbona au, kumbafu wewe? Mr. Speaker, mimi huwa saa zingine nikisimama hapa, sitetei tumbo yangu, mimi natetea wa Kenya. Raila, ukiandika kijana, nikisikia by the way kwa serikali ya William Samoei Ruto, kijana ameandikwa, nasema by the way kuna kijana mwenzangu mwenye ako hapo. Tunauliza tu kwa unyenyekevu, watu wameungana na sisi mayouth tumewekwa wapi? Hiyo ndio swali tu peke yake. Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Mtu anabeba bag kila mara, unadhani anaenda kazi, kumbe anaenda kutafuta kazi. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, dakika moja tu peke yake. Oh, leo nimeona pia wasichana walitoka kwa wengi kukuja kuwatch game. No, ningependa, si ati mimi ni mzuri pia, ningependa kuambia msichana yote mwenye anisikia,